Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mojawapo ya story ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ibraah kutoka Konde Gang. Yes, kuhusiana na kwamba Ibraah na mtoto, mama mtoto aliweza kufunguka kupitia vyombo mbalimbali vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini vile vile hata Harmonize na yeye aliweza ku open up kuhusiana na situation ya Ibraah kuwa na mtoto, na Harmonize aliweza tu kumshauri Ibraah kwamba aweze kufanya hata vipimo vya DNA ili aweze kujiridhisha kwamba mtoto ni wake au la. So which hapa ni mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia story mbalimbali. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Sasa ukipita katika page ya Instagram ya Ibraah sasa hivi utaona kwamba ameweza kuacha ujumbe kuhusiana na yeye kuhusishwa na story kwamba ana mtoto. Yes, kitu ambacho amekifanya Ibraah, ameweza kuposti picha hiyo hapo ambayo unaiona, mama mtoto akiwa na huyo mtoto mwenyewe, na pembeni ameweza kuweka picha yake, na kwenye caption bwana Ibraah ameweza kuandika kwamba naam, ujio wa malaika huyu aliyetukuka duniani, licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhila zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyu ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kusikia sauti yake akiita baba au pengine mama. Taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi au mhusika mkuu amenihusisha na amesema yawezekana mimi ndio mwenye bahati hii ya mtende, na nimeona niposti hapa ili kuondoa dhana na maneno yanayoendelea mtandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga, kitu ambacho hakiwezekani na hakitokuja wezekana. Ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndio maana sikushtushwa sana na hizi taarifa kama binadamu wa kawaida. Nitafuata taratibu zote kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii ni kweli damu ya Mtwara. Ili taratibu zingine ziendelee, itakuwa faraja kubwa kwangu pale vipimo vitakavyosema yes, huyu ni Chinga, maana nitakuwa nimeshapata mwenzangu wa kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Niwaahidi tu, hata kama ikitokea bahati mbaya vipimo vikatoa majibu tofauti na tunavyotarajia, basi still nitakuwa rafiki bora wa malaika mtukufu, ili na yeye aonje utamu wa dunia bila masimango au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki, hajui chochote zaidi ya kuzaliwa na anategemea sisi sote tumfanye mwenye furaha. The King of New School Chinga. Hicho ndio kitu ambacho Ibraah na yeye ameamua ku open up kuhusiana na story training ambayo inaendelea ikimuhusisha kwamba yeye ana mtoto, na mpaka tukaona Harmonize na yeye ameweza kuongea kuhusiana na hiyo situation. Lakini bwana, katika upande wa comment katika post ambayo Ibraah ameamua kushare na sisi kupitia page yake ya Instagram, Harmonize amekuja kwenye comment akisema kwamba proud of you my brother Chinga. Ndio kitu ambacho Harmonize ameamua kucomment katika hii post ya Ibraah, na hii inaonyesha kwamba Harmonize anaendelea kumuunga mkono Ibraah kwa asilimia zote. Yes, kuhusiana na hichi kitu ambacho Ibraah ameweza kuzungumza, lakini vile vile hata pale awali kabla ya Ibraah haja open up kitu chochote kile, tuliweza kuona kwamba Harmonize ndio alikuwa mtu wa kwanza, labda niseme hivyo, kwa Ibraah kuweza kumshauri masuala ya vipimo na nini, hata kama ikitokea mtoto ni wake, basi aweze kumkubali huyo mtoto. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Lakini nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu na kuweza kupata updates mbalimbali kutoka The Judges Media. NewVisionVTCDrivingSchool ndio amenifanya mimi Official Rizma wa Mama niweze kuzungumza na wewe hapo ulipo sasa hivi. Wanakuambia kwamba shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni NewVisionVTCDrivingSchool, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Ndugu yangu bwana, shule hii ina matawi yake mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam. Na vile vile kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika NewVisionVTCDrivingSchool. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika NewVisionVTCDrivingSchool kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama. Tukutane next time. Next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.